Salamu alaikum mtazamaji wa Boxing Safari, uhali gani? Na hii ni safari kutoka mkoa wa Dar es Salaam mpaka mkoani Pwani katika wilaya ya Kibaha, mitaa fulani hivi ya mile 1 kuelekea pambano la tarehe 25 pale katika mkoa wa Arusha. Moja kati ya fight kubwa ambazo zinatazamwa ni fight ya Loren Japhet dhidi ya Mnigeria, na nikwambie tu kwamba leo nimetembelea maeneo haya ambako anajifua kuelekea fight yake ya tarehe 25. Huyu hapa Loren Japhet, naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Mashakabuga nyuma ya kamera. Nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Na hii ndio sehemu pekee utapata story tamu za boxing, na hapa utajua maisha ya boxing. Nikwambie niko Yomba Yomba Boxing Training Club anapofuliwa ama anapojifua bondia Loren Japhet. Loren, salamu alaikum.
Alaikum salam tu.
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amen, amen.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Maisha yanaendaje mzee?
Maisha namshukuru Mungu.
Cha kwanza nataka kufahamu kwa nini kwanza umejichimbia huku mbali kweli kweli.
Kwa sababu mimi huwa napenda mazoezi makali. Na huku sehemu ambapo nimejichimbia ni sehemu ambayo napata mazoezi makali sana kutoka kwa Yomba Yomba. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni sehemu salama kwa upande wangu.
Sawa. Boxing Safari kwa mara ya kwanza tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza nawe. Personal, nataka kufahamu kwanza maisha yako binafsi. Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi natokea Mbeya.
Mkoa ni Mbeya.
Mimi mtu wa wilaya ya, unajua mimi nimezaliwa Mbeya lakini nimekulia Dar es Salaam.
Wilaya gani? Ndio.
Kwa hiyo kuna sehemu nyingi sana za Mbeya ambazo sizifahamu, lakini mimi ni mtu wa Mbeya.
Usifahamu. Pengine mkoani Dar es Salaam hapa umekuja lini?
Mimi nimezaliwa hapa hapa.
Umezaliwa hapa? Maeneo gani?
Mimi nimezaliwa Muhimbili hapo.
Muhimbili National Hospital. Kweli kwa mtundu sana mkoani Dar es Salaam.
Ni kwa mtundu sana.
Niambie kwanza, kwa nini wazazi waliamua kukupa jina la Loren? Lina maana gani pia?
Mimi sijui kwa upande wao kwa sababu wao ni wazazi na wao ni watu ambao wamenizidi, yani ni wakubwa kuliko mimi. Kwa hiyo wanajua wenyewe walikuwa na sababu zao za msingi za kufanya mpaka kuniita hilo jina.
Huja kuuliza hata?
Sijawahi kuuliza kwa sababu kwa jinsi ambavyo naamini wazazi wangu, sidhani kama wanaweza kufanya kitu kibaya au kitu cha tofauti. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni jina sahihi kwa upande wao kwa wakati huo mpaka nikawa Loren.
Kitaa ilikuwa ni wapi sasa baada ya kuwa hapa Dar es Salaam?
Mimi mpaka nimejielewa mpaka nakuwa najikuta tu nipo Dar es Salaam, mpaka niko Mabibo, umeona? Hivyo.
Mabibo. Safari ya masomo ilianzia wapi?
Safari ya masomo ilianzia Mabibo huko huko.
Shule gani ulisoma?
Kwa sababu mimi shule ya msingi nimesomea Mpakani. Nilianza shule ya msingi mpaka shule ya Mpakani.
Ile shule ya mpakani pale.
Nilisoma pale kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la tano. Nikahamishiwa shule moja ipo Kimara ambayo inaitwa Kimara King'ongo.
Ndio. Ndio.
Nikasoma pale darasa la tano kidogo, la sita na la saba. Pia sekondari nimesomea Kimara huko huko.
Ndio.
Nimesoma sekondari pale kuanzia form 1 mpaka form 4.
Wakati ukiwa mdogo katika mitaa ile ya Mabibo, vijana wenzako walikuwa wanakuita nani na ulikuwa na sifa gani mtaani?
Mimi na majina mengi toka mdogo, na majina mengi. Wengine walikuwa wananiita, unajua majina yangu mimi mpaka sasa hivi yanaendelezwa vile vile kutokana na tabia zangu jinsi zilivyo.
Ndio.
Unajua tabia za mtu zinaanzia toka udogoni, umeona? Sasa mimi toka tabia zangu jinsi zilivyo ndio hivyo hivyo wananiita toka mdogo.
Sahihi kabisa.
Wengine walikuwa wananiita mtu chuma kutokana na ukakamavu wangu, kutokana na jinsi ninavyoonekana. Wengine wananiita prophet, umeona? Kwa na majina mengi sana.
Prophet mtume mzee.
Kwa hiyo watu walikuwa wananiita kutokana na jinsi ambavyo tabia zangu.
Kwa nini prophet?
Unajua mtu, mimi ni mtu wa Mungu.
Ulikuwa ni mtu wa Mungu ni?
Mimi ni mtu wa Mungu, umeona? Kwa hiyo kutokana na tabia ambazo nazionyesha na hivyo hivyo ndivyo ambavyo watu wananiita majina tofauti tofauti. Umeona?
Nataka uniambie kwanza, ulifahamu vipi kama una kipaji cha kupigana mchezo wa boxing?
Mimi nilikuwa kabla sijakuwa bondia nilikuwa mdogo kwanza, lakini nilikuwa napenda sana kufanya mazoezi ya kukimbia kimbia. Umeona? Nilikuwa napenda sana kukimbia kimbia.
Sasa kuna siku nikasema
Kama kilomita ngapi unakumbuka ulivyokuwa mdogo ulikimbia na zenye umbali mrefu?
kwa kawaida nilikuwa nakimbia uwanjani. Haikuwa rahisi kwa upande wangu kujua kwamba nakimbia kilomita ngapi.
Unauzunguka uwanja.
Nilikuwa nazunguka uwanja kwa sababu nilikuwa mdogo sana, nilikuwa mdogo kiasi cha kwamba nisingeweza kujua mambo ya kilomita na nini, lakini nilikuwa najua sasa nilikuwa naenda uwanjani nakimbia, muda mwingine raundi 3, raundi 2, raundi 5 hivyo mpaka zinaongezeka.
Ndio.
Kwa hivyo.
Sawa. Roland, mimi nataka nifahamu kwanza, safari yako ya boxing ilianzia wapi na mtu gani wa kwanza kukufunza wewe mchezo huu wa boxing?
Mimi nakumbuka siku ya kwanza kwa sababu pale mtaani ndipo tunakaa sisi, nilikuwa na marafiki zangu na wenzangu wengi tu.
Ndio.
Sasa wao kuna jioni moja waliamua kwenda kukimbia.
Jioni ya leo.
Jioni moja, jioni ya siku hiyo. Jioni ya siku hiyo.
Ndio.
Waliamua kwenda kukimbia.
Ndio.
Sasa baadaye wakaniambia, bwana Loren, sisi tumeenda kukimbia jana, mazoezi yalikuwa mazuri sana.
Ndio.
Sasa mimi hapa kwa sababu siku hiyo nilikosa, nikamwambia basi kesho tutakuwa pamoja. Kweli kesho tukawa pamoja. Sasa wakati tumeenda kukimbia kidogo, unajua unavyoenda kufanya mazoezi sehemu mnatengeneza urafiki na watu wengi sana tofauti tofauti.
Ndio.
Haijalishi mnafahamiana sana au hamfahamiani, mnaweza mkajikuta mshakuwa marafiki na mnaaminiana, mnakuwa ndugu.
Ndio.
Hivyo sasa tulivyoenda uwanjani kukimbia kimbia, tukakuta na watu wengine wanafanya mazoezi mengine tu ya kawaida tu ya viungo viungo, na sisi tukajiunga nao, umeona? Sababu tulikuwa wadogo wadogo, hatujui hata mazoezi jinsi ya kufanya tunacho.
Ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka kama 12, 13. Umeona? Nikasema ngoja nianze na mimi kukimbia kimbia. Tukakimbia kimbia, tulivyomaliza tukajiunga nao wale wakubwa wakubwa ambao walikuwa wanafanya mazoezi. Mara kidogo tunaona wanafanya mazoezi ya viungo, hatukujua kama wale watu ambao walikuwa pale walikuwa ni mabondia. Umeona?
Ndio.
Sema kwa sababu sisi tunafanya mazoezi, kwa tunafanya nao mazoezi ya viungo. Sasa mara kidogo wanafanya mazoezi, tukaona wao wametoa glove. Umeona? Kwa wakati huo hata gloves zenyewe nilikuwa naziona kwenye TV tu.
Ndio.
Kwa hiyo nikashangaa, bondia kumbe tunafanya nao mazoezi. Umeona? Mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana kuja kuwa bondia, lakini haikuwa rahisi kwa upande wangu kwa sababu sikuwa na connection yoyote, sikuwa najua, nilikuwa mdogo, na sikujua kama kitu gani nifanye ambacho kinaweza kanifanya kuwa bondia. Kwa kwangu mimi ilikuwa kama fursa, nikaona yeye. Sasa baadaye wale watu wakawa wanafanya fanya sparring, wakachagua sisi tulikuwa wadogo wadogo, wakasema mnaweza kujaribu kwa sababu ndio nilikuwa kitu ambacho nakipenda toka muda mrefu, nikamwambia mimi nitajaribu.
Ndio.
Sikuwahi kujifunza, sikuwahi kufanyaje, nikaanza kufanya sparring siku ya kwanza kabisa.
Ndio.
Kufanya sparring, yule mwalimu akaona kabisa hapa kuna kitu ndani. Akawa anajitahidi kunihimiza nije mazoezini hivyo hivyo. Ndio safari yangu ikaanzia pale.
Kabla kufika hapa Yomba Yomba Training Club ama Boxing Training Club, safari pia yako katika swala zima la boxing, wapi na wapi ambapo ulipita?
Mimi nimepitia sehemu moja tu. Yaani nimepitia sehemu tatu.
Ipi na ipi?
Nimepitia kwa kocha Doi Master, nimepitia Ghana, nimepitia na kwa Yomba Yomba.
Ghana. Ghana ndo ni wapi yani?
Ghana nilikuwa nje ya nchi, nimekaa nje ya nchi kwa miaka kama 3 hivi.
Kwa katika hizi bauti 25 ambazo umepigana, bauti ngapi ambazo umepigana Ghana?
Ghana nimepiga na buti kama 7.
7. Matokeo yalikuwaje katika bauti hizo?
Nilipoteza pambano moja.
Pambano moja. Ulipotezaje?
Pambano moja nilipoteza kwa KO round ya 11.
Raundi ya 11.
Nilicheza na bondia ambaye alikuwa namba 8 kidunia kwa wakati ule ambaye anaitwa Wasiru Mohamed.
Umepata nafasi ya kuishi nchini Ghana na umekaa miaka mingi. Nini ambacho kipo tofauti Afrika Magharibi kule na huku katika mchezo wa boxing?
Utofauti naweza nikasema kwa sasa hivi ni kama unaniuliza leo, naweza nikasema utofauti uko 50-50 kwa sababu sasa hivi Tanzania ngumi zimeamka.
Ndio.
Yaani naposema zimeamka, yani zimeamka kweli kweli, watu hawapoi, watu hawalali, watu wanafanya mazoezi.
Ndio.
Kila mtu anatamani kuwa tofauti na vile ambavyo walikuwa jana. Kwa hiyo siwezi kusema kuna utofauti wowote kwa sababu sasa hivi Tanzania ngumi zimeamka. Na hata viongozi wetu kwa mfano kama TPBRC, wakina Chaulembo Palasa wanatuongoza vizuri sana, makampuni mengi yameingia katika ngumi. Umeona, mapromota wengi wameingia katika ngumi. Kwa hiyo tunasapotiwa vizuri sana.
Tukizungumzia swala la Afrika ya Magharibi hususan katika nchi ya Ghana, ni sehemu ambayo watoto wengi ama vijana wengi wametoka na kwenda katika bara la Ulaya kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Haikubadilisha mawazo ulipofika katika nchi ya Ghana na ukasema naweza nikabadilisha mchezo na nikaondoka kwenda bara la Ulaya?
Hapana, kwa sababu unajua kwa mfano kama vile mimi nimetoka hapa labda, sababu mimi nilienda Ghana kule kufanya kwa ajili ya mazoezi ya ngumi.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa mimi kubadilisha mawazo au kutamani kitu kingine kwa sababu focus yangu ilikuwa kwenye ngumi.
Ndio.
Yaani kwa mfano hata kama nikiwa natoka hapa labda naelekea Kariakoo, labda naelekea Kariakoo kununua jinzi, sawa? Hata mkutana na mtu anauza simu 500 mimi sisimami.
Kwa hiyo una focus na malengo yako tu.
Na focus na malengo yangu. Mimi siwezi natoka hapa nenda kununua jinzi ni moja kwa moja dukani kwenda kununua jinzi. Hata nikute anauza simu 200 na simu ambayo nilikuwa naitamani au vipi sinunui kwenye jinzi moja kwa moja.
Ndio. Kipi ambacho kilikurudisha Tanzania?
Kirudisha Tanzania kwa sababu Tanzania ni nyumbani. Umeona, Tanzania ni nyumbani, kwa hiyo sijarudi. Kuna kurudi mimi nimekuja nyumbani.
Umekuja mwenyewe. Mkataba uliisha au?
Nimekuja mwenyewe. Mkataba uliisha. Ndio.
Ulipofika hapa nyumbani, mawasiliano mpaka ukafika hapa Yomba Yomba Boxing Training Club yalikuwaje na nini hasa kilikufanya mpaka ukachagua sehemu hii ambayo hadi hivi leo unaitumikia ukiwa kama boxer wa hapa?
Baadaye nilivyoanza kujulikana kidogo, nilivyoanza kufanya boxing kwa muda kadhaa, nikaanza kujuana na makocha wengi, nikaanza kujuana na watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaanza kufanya sehemu nyingi mazoezi tofauti tofauti. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda mazoezi makali sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikakutana na mwalimu Yomba Yomba, kwa hiyo tukafahamu.
Ulikutana naye wapi?
Nikutana naye nafikiri Ngome.
Ngome ni wapi hapo?
Ngome ni Lugalo.
Lugalo pale.
Kwa kina Kidunda. Tukakutana na mwalimu Yomba Yomba tukafahamiana, kwa hiyo tukawa ndugu.
Mawasiliano alikuwaje? Mwalimu alikwambia nini hasa mpaka ukaona huyu ana kitu ambacho mimi na yeye tunaweza tukafanya kazi pamoja?
Mwalimu aliniambia ana vitu vingi sana vya kuniongezea ambavyo vitanifanya nifike mbali. Unajua kila mwalimu ana uonaji wake wa kiutofauti.
Ndio.
Hasa yeye kama mwalimu kuna vitu aliviona pengine mwalimu mwingine asingeweza kuviona.
Ndio.
Na ndio vitu ambavyo tunafanyia kazi mpaka sasa hivi, na ndio maana naonekana kila siku niko tofauti na mabondia wengine. Kutokana na vile na yale makosa ambayo yeye mwalimu aliniambia muda mrefu kwamba kuna vitu nikikuongezea hapa tutatoka hapa tulipo tutaenda sehemu nyingine.
Ndio. Chini ya mwalimu Yomba Yomba ni bouts ngapi ambazo umefight?
Nimecheza mechi tatu.
Mechi tatu.
Nimecheza mechi tatu na nimeshinda mechi zote.
Mechi zote. Unaweza ukazitaja mechi hizo?
Nimecheza na bondia kutoka Malawi.
Ndio.
Jina lake anaitwa bondia kutoka Malawi, jina lake nimelisahau kidogo. Nimecheza na bondia Juma Choki nilimpiga.
Ndio.
Nikacheza na Nasibu Ramadhani pia nikampiga mkono mmoja. Kwa hiyo ndio mechi hizo ambazo nimecheza. Kwa hiyo
Mbona unasema umempiga lakini mbona kama matokeo hayakuwa upande wako?
unajua ngumi ni mchezo wa wazi. Nafikiri hata mwenyewe inawezekana kabisa pambano uliliangalia.
Ndio.
Nafikiri matokeo mwenyewe katika moyo wako yapo. Pamoja kwamba unaniuliza, lakini katika moyo wako kabisa unajua matokeo kitu gani ambacho kilifanyika.
Ndio. Ndio.
Hata mwenyewe ukikaa naye kisirisiri, bwana Nasibu Ramadhani vipi bwana ile mechi?
Ndio.
Anaweza akakwambia ukweli halisi.
Yupi sasa, Juma Choki ama Nasibu Ramadhani?
Na wote watatu. Kwa hiyo ni mechi ambazo sizifikirii, ni mechi ambazo zilishapita. Kwa hiyo ni mechi ambazo nilishinda basi naangalia mbele.
Kwa hazikufikirishi chochote.
Hazinifikirishi chochote, naangalia mbele.